Heri ya adhimisho la sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wa Mbayu TV popote pale ulipo, na hii iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Askofu wa Jimbo Katoliki Ifakara, Mhashamu Salutaris Melchior Libena, amesema amani ni zaidi ya kukosekana kwa vita, akisisitiza umuhimu wa kuilinda amani ya Tanzania kwa kudumisha makubaliano na mapatano miongoni mwa wanajamii. Wakati wa mahubiri yake katika ibada ya Pasaka kitaifa iliyofanyika kwenye Kanisa Kuu la Mtakatifu Andrea Mtume, Jimbo Katoliki Ifakara, Askofu Libena ameeleza kuwa ili amani iwe ya kweli ni lazima ijikite kwenye kupendana, kujadiliana na kuacha kutanguliza maslahi binafsi na kukandamiza wengine ili kuruhusu amani itawale. Na mnukuu akisema kuwa sisi kama nchi tunafurahi amani, tunasema tuna amani na ni kweli tuna amani, kwani hatuna ugomvi, lakini amani ni zaidi ya kukosekana kwa vita. Amani iendane na upendo, amani iwe zao la ukweli, na amani inahitaji sana makubaliano na maelewano, amesema Askofu Libena wakati akizungumza katika ibada ya misa ya Pasaka ambayo kitaifa imefanyika huko Ifakara. Na katika wakati mwingine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa wazazi hususani wa kina mama kuwaongoza watoto wao hasa vijana kuacha tabia ya kushabikia vurugu wakati wa kampeni na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu wa 2025. Makamu wa rais ametoa rai hiyo mara baada ya kushiriki ibada ya sikukuu ya Pasaka katika Kanisa Katoliki Parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, kiwanja cha ndege Dodoma. Amewasihi Watanzania kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu kwa kuwa vurugu sio sehemu ya jadi ya Watanzania. Aidha, makamu wa rais ametoa wito kwa wote watakaopata dhamana ya kusimamia uchaguzi kuhakikisha wanazingatia sheria na miongozo watakayopewa pamoja na kutenda haki kwa wote watakaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo. Hali kadhalika, makamu wa rais amewasihi watumiaji wa vyombo vya moto kuwa na busara na umakini katika matumizi ya vyombo hivyo ili kuepusha kupoteza maisha ya watu barabarani. Makamu wa rais amewatakia heri na baraka wa Tanzania wote katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka na kuwasihi kusherehekea kwa amani na furaha. Ibada hiyo iliyohudhuriwa pia na mwenza wa makamu wa rais Mama Mbonimpaye Mpango imeongozwa na Padre Dionisi Pascali Safari. Bwana, hii ni katika kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Leo hii tumeona askofu ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la amani, akitoa tafsiri yake kwamba amani ni zaidi ya kukosekana kwa vita. Na huyu ni baba askofu wa Jimbo Katoliki la Ifakara Salutaris Libena akiwa amesema katika ibada hiyo ya Pasaka. Ni kweli amani wengi tunachukulia kwamba ni kuto kuwepo na vita, lakini amani ni zaidi ya kukosekana kwa vita. Amani inatokana na mtu unavyokuwa na utulivu kisiasa, unavyokuwa na utulivu kisaikolojia, unavyokuwa na utulivu kiuchumi, unavyokuwa na utulivu kijamii. Hiyo inakwenda moja kwa moja kwenye tafsiri ya amani. Pale mtu unapokuwa una uhuru wa kufanya kila kitu, hiyo ni amani. Unapokuwa una uwezo wa kufanya kitu kwa wakati wowote, hiyo ni amani. Lakini pia tumeona Philip Mpango ameweza kutoa ushauri kwa vijana kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunaachana na kushabikia siasa za vurugu kipindi hiki cha uchaguzi. Lazima tuchukue jukumu kama sisi vijana kuhakikisha kwamba sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuilinda amani hii, kwa sababu amani hii imepiganiwa zaidi ya miaka 61 iliyopita huko. Kwa hiyo lazima sisi kama vijana ambao tunakuwa tunarithishwa amani hii tuhakikishe kwamba tunailinda kila siku, kwa sababu sisi tumerithi na watu walioturithisha na wao walirithi, na sisi ni lazima turithi na tuweze kuhakikisha kwamba tunaitunza ili kusudi tuweze kuirithisha katika miaka inayokuwa inafuata, kwa sababu lazima turithi na sisi tuipeleke kwa watu wengine. Mtazamaji wa Mbayu TV, bwana, hii ni Mbayu TV, ni kusihi kama bado hauja subscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema.